Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomfanyia mtoto wangu huyu. Toka mwezi wa 7 mwaka jana nilipigiwa simu na mamangu, maana huyu mtoto anaishi kwa mamangu.
Ndio. Sawa.
Akaniambia huyu mtoto ana shida ya moyo.
Shida ya moyo.
Ana shida ya ugonjwa wa moyo. Yaani madaktari walimpima wakaona ana shida ya moyo.
Aha. Aha.
Kwa kweli nilishtuka, lakini nikachukua hatua, nikawa namwandika madhabahuni. Madaktari wakasema baada ya kutumia zile dawa kwa muda atapata nafuu. Lakini walikuja kumpima tena mara ya pili, akawa bado tatizo liko pale pale.
Shida ya moyo iko vile vile.
Mara ya tatu pia tatizo liko pale pale. Ndio madaktari kule wakasema tunamfanyia rufaa aje Jakaya Kikwete, maana wao wameshindwa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo tulipopata ile taarifa tukaona ni vyema kwanza tupitie kwa mtumishi aweze kumwombea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, baada ya kuja kwa baba, baba alimwombea na akasema Mungu anaenda kumpa moyo mpya. Kwa hiyo baada ya maombezi tukarudi kwenye vipimo Jakaya kama tulivyoandikiwa referral, na vipimo vyote ni normal, yani hana tatizo lolote.
Sijui ufanyavyo.
Sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
So wakapima wakagundua moyo umerudi na umekaa sawa kabisa.
Yani mpaka daktari akataka asikilize kutoka kwetu maelezo, kwa sababu yeye anachoona mtoto yuko salama kabisa,
Hamna shida ya moyo.
hakuna shida ya moyo. Kwa hiyo
Wakati alipewa referral kwa ajili ya kuja kuangalia moyo ukiwa na shida, na nyie mkamleta hapa madhabahuni kwa imani, na tukatangaza ya kwamba huu moyo utapewa mpya.
ndiyo madaktari atapewa moyo mpya.
Can you clap your hands for Lord Jesus Christ? Unaambia nini watu wasioamini ya kwamba Yesu anaweza kufanya?
Yaani mimi ninachoweza kusema kwenye kila ugonjwa au kwenye kila tatizo unaloliona gumu, kwa kweli mkimbilie Mungu kwanza.
Barikiwe sana. Geuka hapa. Baba, asante kwa muujiza huu mkubwa wa kumponya mtoto huyu tatizo la moyo. Nani angempeleka India? Nani angemsaidia? Wewe ni Mungu peke yako. Sisi hatuchukulii kawaida, na kama yupo anayechukulia kawaida naomba umsamehe. Ni kwa sababu hajajua nguvu zako na amezoea uwepo wako. Hatuchukulii kawaida kabisa. Tunaona ni neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kumponya mtoto huyu. Na nawaombea na wale wanaonifuatilia na wana matatizo ya moyo, ndugu zao wana magonjwa ya moyo, waponye kabisa katika jina la Yesu aliye hai.